Haleluya. Katika Wakorinto wa pili tunaanzia hapo. Wakorinto wa pili sura ya 4. Mstari ule wa 16. Kwa hiyo hatufanyi nini? Hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa nini? Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi ngapi? Sana. Kwa hiyo tusiviangalia vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Bwana asifiwe sana. Mstari wa mwisho pale tumesema kwamba kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya nini? Kila kitu unachokiona, geuza kushoto, kulia, mbele yako, nyuma yako. Utaona watu, utaona machuma haya, utaona mapazia, utaona maua, utaona magari, utaona watu. Huku mbele unaona madhabahu ya kioo, unaniona mimi hapa, unaona haya mavyombo. Yote haya unayoniona, hata hii sura yangu ni ya nini? Ni ya muda tu. Itakuja kutoweka na utatasahau. Haitakuwepo. Hii mic itaharibika, haitakuwepo tena. Chochote kile unachokiona ni cha muda. Lakini vile vilivyopo vingine ambavyo vipo visivyoonekana ndio vya milele. Yule mtu wa ndani yangu ndio wa milele. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati mwingine sisi tunachangamka sana kutafuta kwa bidii mno vitu vinavyoonekana. Tunahangaika, hata tunaweza tukafia mle katika pilika pilika za kutafuta vile vitu. Lakini Bwana ametuambia hapa, Roho Mtakatifu anamwambia hapa Paulo aandike kwamba vitu vinavyoonekana ni vya nini? Ni vya muda. Lakini vile visivyoonekana ndio vya milele. Mungu atusaidie sana. Sasa ninataka nizungumze kidogo kuhusu habari ya kukua. Mtu anayekua maana yake ni kwamba awe amezaliwa kwanza. Chochote kinachokuwa ni lazima kiwe kimezaliwa, kimeanza mahali. Hata kama ni mti unapandwa, unatoka katika ardhi, umezaliwa, unaanza kukua. Na ili ukue zaidi, kuna mambo mengi yatafanyika. Utalindwa, usikanyagwe na wanyama wengine, au usiliwe na mbuzi au na nini. Utawekewa mazingira, utawekewa maji, utawekewa mbolea kama ni wa matunda. Alafu unazidi kukua, unapendeza baadaye. Kuna wakati utafika mahali hutatunzwa tena, utaachwa tu wenyewe, utajitegemea. Hakuna mtu atakayeweza kunyanyasa kwa sababu umeshakuwa mtu mkubwa na unajitegemea. Lakini mwanzoni ulipokuwa mdogo ulikuwa unatunzwa, kwa sababu hata hii miti midogo, hii miti unayoiona nje hii, wakati tunanunua hiki kiwanja hapa, ilikuwa ni miche midogo midogo sana. Nafikiri mzee Chacha unafahamu, hata kina mzee Mwakitalo mnafahamu, ilikuwa ni miche midogo. Jamani, huu tusiukate, kuna mingine tunaikata, tuache nafasi ya kutosha, hatua kutoka mti mwingine kutoka mti mwingine. Ilikuwa tunaweka sisi, mingine tunainyanyasa pale, tunaipiga, lakini mingine tunaacha, tunailinda mpaka leo ni mikubwa. Ukiletea mchezo kajigonge mwenyewe utaumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kukua kupo. Kukua kupo. Kama vile nilivyotangulia kusema kwamba unapozidi kukua kuna vitu vinafanyika. Amen. Kwanza unazaliwa, alafu unaanza kuhudumiwa, baadaye sasa unaanza kujihudumia mwenyewe. Baadaye wewe mwenyewe pia unaanza kuhudumia na watu wengine automatically, bila hata kufundishwa na mtu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nature, huwezi kufundishwa. Amen. Katoto kadogo kakuku kakitotolewa, Kanaanza kenyewe pale, kanatunzwa, kanalindwa, kanapiganiwa pale na mama yake. Mwewe akitaka kuja kumchukua kuku, mama anakasirika, wanapambana na mwewe, watoto wale wanajificha, anawatunza, wako chini yake, wanakuwa salama, anawatafutia chakula. Lakini baadaye hao watoto wa kuku wanaanza kuwa watu, wanaanza kuwa vifaranga, vinaanza kukua. Hata mwewe hawezi kuwachukua tena, hata wale manini wale vinguchiro nguchiro vile vidogo vidogo haviwezi kuchukua tena. Amebaki tu mwenye nyumba kuchinja moja baada ya mwingine. Bwana asifiwe sana. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo rohoni vitu hivyo ndivyo vinavyoendelea. Huwezi kuwepo kanisani tu kama Mkristo wa dini kwamba mimi dini yangu ni hii. Na bahati mbaya sana kanisani watu wengine wamekuja kwa ajili ya kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Wamekuja kwa ajili ya kuombewa wapone magonjwa yao. Sawa? Nataka nikwambie, umeletwa labda na ugonjwa ukaombewa, lakini zaidi ya kupona kuna kitu kinachozungumzwa cha thamani kuliko uponyaji ulioupata. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuja kanisani ukaombewa ukapona ukaendelea kusikiliza, kuna kitu cha thamani sana kuliko uponyaji ulioupata. Maana hata ukipona leo huwezi kuishi miaka 100, 500, haiwezekani. Utakufa tu. Bwana asifiwe sana. Utakufa tu. Hata kama ulikuwa mlemavu katembea, bado tu utaondoka duniani. Uponyaji ni kitu cha muda, lakini kuna kitu cha milele ambacho kinakaa ndani ya mtu huyo ambacho hakionekani. Sasa hicho kitu ndicho ambacho kinatakiwa kukua. Kitakupa access, kitakupa nafasi ya kuishi na Mungu katika ufalme wake milele. Kwa hiyo sio swala tu la kusema mimi nimeokoka na nena kwa lugha alafu hapana. Hicho ni kitu kingine. Haleluya. Bado kuna safari, wapendwa wangu. Mnapokuwepo kanisani, elewa kwamba kuna safari. Na safari itakugusa kihalisia ili uweze kuwa mtu mzima. Si maigizo, huwezi kuigiziwa wala huwezi kufanya labda drama wala ngonjera. Utapita katika maisha ambayo Yesu Kristo anataka upite ili uweze kuishi mbinguni katika ufalme wake. Haleluya. Kwanza mtu anapompokea Yesu Kristo anaanza kuwa mtoto. Biblia inasema kwamba hivi, katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Ni mistari ambayo tunajua, tunaifahamu. Au tuanzie sura ya kwanza mstari ule wa 23 kwanza, baadaye tutasoma hapo. Anasema hivi: kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata wapi? Hili neno ulilolisikia ukaamua kumpokea Yesu Kristo linadumu hata milele. Hiyo mbegu haifi. Narudia tena, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sasa wengine wanafikiri wanapobatizwa kwa maji ndio wamezaliwa mara ya pili. Wengine huwa wanafikiria hivyo. Unajua, unaweza kubatizwa katika maji lakini pia usizaliwe mara ya pili. Sijui mnanielewa wapendwa? Kabisa. Unabatizwa tu lakini bado hakuna kitu kilichofanyika ndani ya moyo wako. Hujaamua kuliweka neno la Mungu. Kwani wangapi wamebatizwa lakini huku wanaishi maisha ya dhambini tu? Wako wengi tu tunafahamu. Wako wengi tu mitaani, wako wengi makanisani, wanaimba kwaya, wengine ni wachungaji, wengine mashemasi, wazee wa kanisa. Yani watu wengi wanaitwa watu wa Mungu, lakini angalia maisha yao hayana hofu ya Mungu hata kidogo.
Na wamebatizwa, wananena kwa lugha wengine na kadhalika, lakini kumbe bado. Amen. Sasa ukirudi hapa chini kidogo pale sura ya 2 mstari wa kwanza anasema kwamba basi wekeni mbali uovu wote na hila ngapi yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kumbe wokovu ulionao unakuwa. Unakuwaje? Nitakueleza hapo baadaye. Kuukulia wokovu. Wokovu ulionao sio kwamba nimeokoka nasubiri kwenda mbinguni. Unatakiwa ukue ili ufae kuishi na Mungu milele katika ufalme wake. Maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Ninatamani uelewe hivyo ili kwamba uweze kujua nini kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Natamani ujue hivyo ili uweze kujua kuna maziwa ya mtoto mdogo, lakini pia huwa kuna chakula cha kiutu uzima. Maana huwezi kunyonya maziwa mpaka unafika miaka 30, miaka 40 unang'ang'ania ziwa la mama yako. Kwanza miaka mitatu, miwili tu, mitatu hapo inaonekana wewe una matatizo makubwa. Nishaona wamama wengine wanaweka pilipili kwenye chuchu zao, mtoto akionja na anachomeka, analiacha ziwa. Analia lakini potelea mbali, baadaye anaacha, anazoea. Si mshagaona hiyo? Wengine wanahamishwa kabisa, mama anasafiri anamwacha mtoto huku, analia mpaka mwenyewe anazoea. Kumbe hivyo huwa kuna kuacha pia maziwa ya akili, lakini unaingia katika chakula kigumu. Katika Waebrania sura ya 5, Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 anasema hivi. Waebrania sura ya 5 mstari wa 11, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikia. Narudia tena 11, ambaye tuna maneno mangapi? Mengi ya kunena katika habari zake. Habari zake nani? Yesu Kristo. Tunayo mambo mengi sana ya kunena kuhusu habari za Yesu Kristo, lakini ni shida kuyaeleza hayo mambo mengi. Kwa sababu gani? Watu wenyewe wakusudiwa wenyewe ni wavivu wa kusikia. Kusikia kupi? Sio kusikia kama hivi unavyosikia sasa hivi, lakini kusikia pia katika utekelezaji wake, katika kuyatenda yale ambayo umeyasikia. Kwa mfano kama sasa hivi umesikia hapa, kama umesikia hapa, maanake ni kwamba unajitahidi kuyaishi yale uliyosikia, lakini usipoyatekeleza hayo ni kwamba hujasikia, umekuwa mvivu wa kusikia. Wewe hujawahi kumwona mtoto anaambiwa, we mtoto, mbona unisikii? Nilikwambia piga deki lakini unisikii. Si kwamba hakusikia, ni kwamba hakutekeleza kile alichofanya nini, alichoambiwa afanye. Kwa hiyo sisi tumekuwa wakaidi, wakati mwingine hatusikii. Si kwamba hatusikii tunayoambiwa, lakini tunashindwa kutekeleza kile ambacho kimezungumzwa. Anaendelea anasema hivi, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Kumbe kuna mafundisho ya kwanza, ndio yale maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Mafundisho ya kwanza maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni nani? Ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na nini na mabaya. Kwa sababu hata sasa hivi watu wanaweza kuwepo muda mrefu kanisani, lakini bado ni watoto, wanapenda maziwa. Juzi mzee Miki alipokuwa anazungumza Nairobi kuhusu mambo ya vyeo, kuitwa bishop fulani, kuitwa sijui apostle fulani, doctor bishop fulani fulani, ndio majina ambayo na professor fulani fulani hivi.
Wachache walikuwa wanashangilia, wale ambao wanafahamu injili ni nini. Lakini kuna watu wengine walikuwa wanakwazika sana. Pastor Gwamagobe baadaye nilipata nafasi kwenda kuzungumza na watu wa Sudani. Wamekwazika kuliko maelezo. Wanaambia, brother, it is written there. Bishop, imeandikwa hapo. Sasa leo utasemaje tusimwite mtu bishop? Ila hawakuipata roho ya Miki. Bwana asifiwe sana. Ni kweli Biblia inasema, lakini hawakuipata roho ya nani? Ya yule mzee aliyekuwa anashuhudia, aliyekuwa anahubiri. Yaani wamekasika kabisa, wanang'ang'ana. Ni kama vile wanaona hii sio injili yenyewe. Haleluya. Watoto hawezi wakapambanua sana kama mtu mzima, na hawezi kujua madhara. Yeye anaona utamu tu wa kuitwa hivyo. Mtoto anaweza kuona tu utamu wa kula pipi. Najaribu kuzungumza vitu vya rahisi kabisa kueleweka kama mfano. Bwana asifiwe sana. Anaweza tu akafurahia utamu wa kula pipi, lakini hawezi kujua madhara ya nini? Ya pipi. Baada ya muda mchache meno yatafanya nini? Yataharibika. Atakapong'olewa ndio ataacha. Binti yangu mmoja alikuwa anapenda sana tofi. Pipi, yani ukimnyima pipi basi kula. Siku alipong'olewa mpaka leo hali pipi. Bwana asifiwe sana. Tunang'ang'ana na vitu vingine vya nje, lakini kumbe hatujui madhara yake. Maana yangu ni hii kwamba kama hayo majina ndiyo yanaleta utukufu kwa Mungu, basi Yesu angepewa jina gani? Dr. Jesus, Archbishop Jesus Christ of Nazareth. Si mnanielewa? Alikuwa anaitwa labda mwenyekiti wa mitume. Angekuwa anaitwa nani? Yani Yesu mwenyewe, lakini alikuwa anaitwa Yesu. Yesu mwana wa Daudi, anaitiwa ukoo wake. Rabi, yani rabi maana yake ni mwalimu. Yani ni jina la kawaida tu, rabi, mwalimu, maana alikuwa anafundisha neno la Mungu. Tena wakuitaga mwinjilisti wala mtume, walikuita rabi au Yesu mwana wa Daudi. Watu ndio walimuita hivyo. Alafu na vile ilivyokuwa yeye, wala huwezi kujua kwamba huyu ndio Yesu. Maana alikuwa anavaa tu mavazi ya kawaida kama wale wanafunzi wengine, wala huwezi kutofautisha. Lakini leo hii ukienda kwenye dini, kwenye makanisa, ukiambiwa nenda kamtungue mchungaji na manati hii, utaenda. Maana anajulikana. Kofia yenyewe tu iko hivyo, alafu ina msalaba, utafikiri na yenyewe ni kanisa. Tengenezwa kabisa hivi, alafu na msalaba juu mwekundu, au msalaba uko hapa kifuani mkubwa wa dhahabu au wa shaba, uko hapo, utajua tu. Lakini Yesu hakuwa hivyo, na sisi ndio tunaitwa wafuasi wake. Yeye ndio kielelezo chetu. Mungu atusaidie sana. Sasa kadiri unavyozidi kukua, ndipo utaanza kuona vitu vile vya milele, vitu vya muda utaanza kuviepuka kabisa. Vitu vya muda utaanza kuviepuka, utaanza kutafuta vitu ambavyo watu hawavioni ni vya milele. Hata wale walioko makanisani pia hawavioni, maana ni vya milele. Kwa mfano, nilisoma hata juzi hapa katika Waefeso sura ile ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa kwanza pia. Hao watu wameokoka. Paulo alikwisha kuwahubiri neno la Mungu, wakakata shauri, wakaokoka, wakamwamini Yesu Kristo. Waefeso 1 mstari wa kwanza anasema kwamba Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso. Kwa watakatifu walioko wapi? Hawa ni watu tayari wamekwisha kuokoka, na watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Wanamwamini Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Lakini watu hawa hawa bado Paulo anawaambia hivi, mstari ule wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya nini? Ya hekima na ya nini?
Maana yake ni kwamba hawana hekima, ila wameokoka, wanamwamini Yesu Kristo, ni watakatifu, ila bado hawana nini? Hekima. Alafu na ya ufunuo, hawana ufunuo bado, bado hawajui mambo mengi, hawajafunuliwa bado katika kumjua yeye, bado hawamjui vizuri. Ila Mungu akiwajalia hii roho ya hekima na ya ufunuo, ndio wataanza kumjua Yesu. Mstari wa 18 bado anaendelea kuwaombea, macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue. Kwa hiyo macho yao bado yana giza na hawajui. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo. Wajua haya mambo yote, tumaini lile, utajiri ule, urithi ule. Mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tuliomwamini, tuaminio jinsi ulivyo. Hatujui tumebeba nini ndani ya mioyo yetu baada ya kumpokea Yesu Kristo. Hatujajijua bado tumebeba nini, maana hatujijui. Haleluya. Huwezi kujijua tumebeba nini ndani ya mioyo yetu baada ya kumpokea Yesu Kristo. Tuna nini? Hatujijui. Ndio maana tunaweza tukapambana na vitu vya kawaida vya mwilini, lakini kumbe wewe umemeza ukuu na ubora, una utajiri wote wa milele kwa kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Zamani nilikuwa tunasikilizaga hadithi, wale wezi wa almasi, alikuwa wanaiba almasi kule kwenye machimbo, alafu wanafanya nini? Wanameza. Wangapi wanakumbukaga hizo story? Watu leo wote hawajui. Hii kanisa bwana walikuwa kitaalam sana, yani hakuna jua wako vizuri tu. Mtu akishajua amemeza almasi haendi choo ovyo. Anajua amemeza nini? Ana utajiri huko tumboni. Hiyo ndio pochi pekee ambayo itamfanya atakapotoa kile kitu anaenda kuuza anapata hela. Kwa hiyo yuko makini, hawezi kwenda choo ovyo. Bwana asifiwe sana. Lakini kama umekula matakataka tu kule, ukiona tumbo linauma, hadi prr, unaenda tu, wala hujali, wala huwezi kugeuka. Sasa tumemeza Yesu, yuko ndani yetu, ni utajiri, yani ni kitu bora cha milele kipo ndani yetu, ila hatujajijua vizuri, maana macho ya mioyo yetu bado yana nini? Yana giza zito. Ila tumeokoka, ila hatujajua bado. Na huku siku zinakwenda, utu wetu wa nje unazidi kuchakaa, lakini utu wa ndani unatakiwa uwe kijana zaidi. Huwa kuna tofauti kabisa, opposite. Unapozidi kuzeeka nje, lakini ndani unatakiwa uwe kijana mwenye nguvu, kama maandiko yanavyozungumza, si ndio? Unatakiwa uwe kijana mwenye nguvu, unazidi kuwa timamu rohoni. Lakini sasa inakuwa vice versa. Tunaposema unazidi kuwa timamu, maana yake ni nini? Tunapozungumza mtu amekuwa kiroho, yani uwezo wa kusamehe hata kama umekosewa pasipo kuombwa msamaha na mtu. Yaani ukijikuta ndani ya moyo wako unaweza kumsamehe mtu aliyekukosea hata hajakuomba msamaha, hizo ni hatua za kukua. Ukijikuta hukwaziki, pamoja na kwamba umekwazwa sana na mtu amekuudhi, lakini wewe hukwaziki ndani ya moyo wako, mshukuru Mungu, maana hayo ndio makuzi. Lakini mtu wa kawaida tu ambaye akikwazwa na naye ana react na yeye anakwazika, una matatizo. Bado wewe ni mtoto mchanga. Mtu akikukosea huwezi kumsamehe, rafiki yangu, bado una shida. Sijui nitumie lugha gani hapa ili uweze kunielewa hapa kirahisi. Kujitoa, kuvumilia. Yaani kuna mambo mengi ambayo unatakiwa mtu aliyekuwa aweze kuyafanya mwenyewe automatically pasipo kuambiwa na mtu. Mtu wa rohoni anatakiwa akue ayafanye yale mambo, kama vile ambavyo wewe mwenyewe mtu aliyekuwa sasa ni mtu mzima unafanya mwenyewe pasipo kuambiwa na mtu.
Zamani ulikuwa ukichapwa ndio unafanya, nenda kaoge, unaenda kuoga kwa fimbo, tena kwa kulia, wakati mwingine unalazimishwa kuoga utaki, lakini leo hii mwenyewe unaenda kuoga mwenyewe na unaona aibu kutembea bila kufanya nini? Bila kwenda bafuni. Unafua nguo mwenyewe automatically, unajua nguo zimechafuka, unafua. Na rohoni pia kuna vitu kama hivi unavifanya mwenyewe automatically pasipo kushauriwa na mtu, maana umekuwa mtu mzima. Unasamehe, unaachilia, unapenda, unaombea adui. Haleluya. Unajitoa katika mambo mengi, yani unafanya mambo mengi automatically, maana umeshakuwa mtu mzima, unajua uzima wa rohoni. Kuwa mtu mzima rohoni ni nini? Ni kama vile kuwa mtu mzima, maanake kuna Kiswahili wanafanya sasa hivi kwamba umeshajitafuta na umefanya nini? Umejipata, unajielewa kila kitu unachokifanya. Una watoto wako, unawanunulia nguo, huwezi kuja kufanyiwa semina na mtu. Unajua sasa umeshaoa, umepata watoto, nenda kawanunulie bukta, nenda kawanunulie si. Hakuna, ni wewe mwenyewe unafanya nini? Unaamua kufanya kwa sababu unaona. Haleluya. Kuna mambo mengine yanakuja, unajikana mwenyewe, unavumilia, unabeba msalaba mwenyewe, unafuata mwenyewe kwa sababu unajua hii ndio njia pekee ya utu uzima. Nani hajakubebea msalaba? Matatizo unayo pale, lakini ni wewe mwenyewe ndio ambaye unapambana nayo. Haleluya. Mtu mzima hafanyiwi semina ya mambo mazuri kufanya. Huwezi kuahidiwa. Kwa mfano mtoto unakuta mtoto tu. Kuna wengine manyumbani kwao mpaka sasa hivi hawawezi wakapiga deki au kuosha vyombo mpaka wapewe hela. Wewe kaoshe vyombo nitakupatia hela. Umeshawahi kuona watoto wa hivyo? Yaani hawezi kufanya kitu kizuri nyumbani kwao mpaka apewe kitu. Tabia mbaya sana hiyo. Lakini mtoto ambaye ameshapata ufahamu wa kutosha, yeye anajua hapa panahitajika kufanya usafi huu na hapa usafi huu, automatically hawezi, kwa sababu ni mtu mzima. Mtu wa rohoni saa hii, kama nilivyotangulia kusema kwamba ukiona mtu bado ananungunika, bado analalamika, bado ana shida, rafiki yangu nataka nikwambie hivi, kuna shida, bado ni mtoto mdogo. Macho ya moyo wake bado yamefunikwa. Maana kukua kiroho ni kuweza kutembea kama Yesu. Wengine walikuwa wanalalamikia jina tu, jina tu. Yaani unaniita mimi mchungaji fulani, mimi siku hizi ni askofu. Anamwambia, kuna mchungaji mmoja, askofu mmoja alikuwa anamwambia mke wake, anakuta wanaongea na wachungaji wenzake kule, alafu akaenda yule mke wake baba fulani, naomba basi kidogo uje huku nina mazungumzo na wewe. Akaondoka amekasirika katikati ya wachungaji. Yaani unaniita mimi baba fulani, kwani hujui mimi ni askofu? Yaani anataka mke wake pia muite nani? Unaona hapo ana degree ya masters ya theology, lakini ni toto nini? Jina ni nini? Yaani kuna vitu vingine ambavyo lazima uviangalie mpendwa, kama kweli unataka kwenda mbinguni. Tumwakisi Yesu basi katika maisha yetu. Haleluya. Tumwakisi Yesu ili tutembee katika njia yake. Leo hii mtu anaweza kufanya huduma akaweka mabango, picha yake na ya mke wake, bango kubwa kwenye barabara, mtume fulani, waleteni hapa viwete, waleteni hapa sijui nani. Hivi mnanielewa wanavyozungumza? Na viwete wanaenda pia, hata hivyo hawafanyi nini? Wanashindwa kupona wengine. Umejigamba, utafikiri uponyaji unao wewe. Umeongea na mwenye kuponya? Haujawahi kuongea naye. Na kwa nini Yesu alikuwa anasema kwamba hivi, akishaponya mtu anamwambia usimwambie nani? Usimwambie mtu. Tuko tofauti kabisa. Yesu ambaye ndio kielelezo chetu anatoa maelekezo, lakini sisi pia tunakuwa na maelekezo mengine ya kibinadamu. Ni tabu kubwa.
Kukua kiroho, mtu unaposema kwamba umekua kiroho, kwa mfano hawa watoto wetu wa kiroho ambao huyu dada amewaleta hapa kanisani leo, ninyi ambao mmekuja hapa mmeletwa na huyu mama. Huyu mama ana huduma ya ushuhudiaji kama kiinjilisti. Ameweza kuwapata mkajua, mkaona na mkahisi kabisa Mungu ametusaidia. Bwana asifiwe sana. Kuna huduma nyingine ya ualimu ili mkue mfikie kiwango cha Yesu. Kuna huduma nyingine ya nini? Huku nyuma ya hili jengo kuna darasa. Kila Jumapili asubuhi saa 3 unafika mapema, utaanza kufundishwa mambo ya awali, maziwa, unaanza kunyonyeshwa maziwa ya akili yasiyogashiwa ili upate kukulia wokovu. Na baada ya pale kumaliza zile, sijui inakuwaga miezi mingapi? Miezi mingapi Chilo? Chilo ameenda wapi? Mitatu. Miezi mitatu kama ndio maximum. Lakini baada ya kutoka hapa kuna vipindi vinaendelea hapa. Kama wewe ni mama, Jumatatu kuna akina mama wanakutanikaga hapa. Jumatano pia kanisa zima wanakutanika hapa. Hiyo yote ni namna ya kuweza kukufanya uachane na maziwa tena uanze kunywa uji. Na Ijumaa pia na Jumapili kama hivi. Na kadiri unavyozidi kuja na unayafanyia kazi yale ambayo unayasikia, hapo ndipo unaanza kula chakula kigumu, baadaye ugali, baadaye unaanza kula hata samaki, unachambua mifupa unatupa, baadaye unaanza kula hata kande, baadaye unaanza kula vitu vigumu kama maandiko yanavyozungumza, umekuwa mtu mzima. Kuna vitu ambavyo utaviacha tu automatically kwa sababu unasikia neno la Mungu, utaviacha tu. Si kwa sababu sio vitamu, ni vitamu kimwili, lakini rohoni vinaleta shida. Mungu havipendi. Ila rohoni unaona ni sawa, ila Mungu havipendi. Kuna vitu vitakuja tu ambavyo utaona utaambatana na neno na Mungu. Utaanza kutembea pamoja na yeye kwa kila hatua. Utasema, hey, kweli Bwana, hii kweli. Nikifanya hivi ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Nisipofanya hivi nitakuwa siupendezi moyo wa Mungu. Inaenda katika kila hatua, utaona tu. Hata katika aina ya maombi. Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa mahali fulani, kuna mtu anaomba kanisani. Wanaomba, ameshikilia maiki. Yaani unahisi kabisa huyu mtu anaomba si Mungu asikie, lakini anaomba ili hata watu wafanye nini? Wamsikie kwamba yeye ni nani? Ni muombaji. Yaani unashuhudiwa moyoni. Nikatamani niende kumwambia, lakini sikuwa na nafasi nzuri. Lakini bado nimeamua kwamba nitaenda kumsaidia. Na mtu anashika maiki kabisa anaomba. Kuna watu wachache tu pale anao, lakini the way jinsi anavyoomba, anataka paka kule majirani kule wajue kwamba yeye ni fulani, tena anaomba sasa, rabashanda, yani anapiga kelele. Si kwamba Mungu apendwa, anataka nikwambie hivi, hata ukifunga mdomo usizungumze, ukawa unaomba kimoyomoyo, vitu vinafanyika. Mnanielewa ninavyozungumza? Vitu vinafanyika hata kama unaomba kimoyomoyo. Kwa nini nasema hivi? Nilishakemea kimoyomoyo, nashindwa kuzungumza na vitu vinafanyika. Nilishangaa. Haleluya. Kama vile nimekabwa siwezi kutamka. Lakini nasema katika jina la Yesu, haitoki sauti. Lakini nasemea kimoyomoyo. Nikimaliza tu kusema, mtu kule chini anapukutika kama nyumba ya udongo. Ananyenyuka tena, napiga kimoyomoyo. Mpaka mara ya 7 ndipo sauti katoka. Ilipotoka na mimi ndio hapo nikaanza kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Hata kimoyomoyo, kama Mungu anajua dhambi ya mawazo ikoje, na ukiwaza vibaya Juu ya ndugu yako, Mungu anarekodi huyu amewaza nini vibaya. Je, atashindwa kujua huyu ameomba? Si anajua? Kama mawazo tu, dhambi ya mawazo Mungu huwa anaiona, na usipoitubu anaihukumu. Sasa je, nikiomba kimoyomoyo, si bado Mungu anajua nimeomba na nimeomba nini? Si anajua? Na kama anajua, si atanipa au atafanya? Kwa hiyo wakati mwingine tu unaona kiburi cha mtu vile anavyotaka kufanya, anataka watu wote wajue kwamba yuko hapo, na unahisi ile roho, unahisi ile roho ya kiburi. Lakini mtu anaona tu anamtumikia Mungu, na watu wengine ambao hawaoni sana wanaona tu, jamaa bwana ni muombaji anatumikia Mungu, lakini kumbe unaiona roho ya kiburi, anatafuta sifa kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Hivi tu ni vizuri kuwa makini. Kadiri unavyozidi kumjua Mungu, utaanza kuona vitu ambavyo watu wengine hawavijui. Ila wote mko kanisani na wote mnaendelea tu, lakini unaona, huwezi kujua. Kadiri unavyozidi kukua. Na kukua ni nini? Ule uwezo wa kupambana na yale mambo na kuyapita kiroho ndio kukua kwenyewe. Umevumilia mara ya kwanza, kwa mfano tu, mtu amekuudhi au amekutukana, amekunyanyasa, lakini ukapata neema ndani ya moyo wako. Mungu nisaidie, huyu mtu mbona ananitukana namna hii, ananiudhi hivi? Mungu nipe nafasi ndani ya moyo wangu nimsamehe hata kabla hajaomba msamaha. Mbona ananidharau hivi? Basi wewe unazidi kunyenyekea tu. Mungu anapoona ile attitude yako ya kunyenyekea, anaona huyu mtu mzima, anaanza kukupa neema hata usiweze kuyasikia yale maumivu ya kudharauliwa. Unanielewa? Maumivu ya, unajua kudharauliwa kuna maumivu yake, si ndio? Maumivu yake ya kudharauliwa, wewe pia huwezi kumsalimia au huwezi hata kwenda kwake, au unapita tu, mnapishana naye tu. Yeye mwenyewe anadharau watu na mimi wacha nimdharau bwana, unapita. Kwa hiyo yeye anafanya dhambi ya dharau, na wewe pia amekuambukiza wewe ambaye unafikiri huna dharau, kumbe na wewe umeambukizwa nini? Dharau. Mtu amekukasirikia kwa sababu ya jambo fulani, na wewe badala ya kupata neema tu usikasirike, na wewe unamkasirikia. Kwa nini? Kwa nini? Usinitishe, usinitishe bwana. Sasa na hapo umeokoka, kumbe bado unazidi kuwa mtoto mchanga tu, lakini unapopambana na vile vitu unazidi kuwa mnyenyekevu. Maana huyu tunayemwabudu Yesu Kristo, wapendwa, alikuwa na nguvu kuliko vitu vyote. Ana nguvu kuliko vitu vyote. Maana pasipo yeye hakuna kitu kiliumbwa duniani. Si ndio maandiko yanasema hivyo? Yanasema hivyo. Pasipo Yesu Kristo hakuna kitu ambacho kingeumbwa hapa duniani. Hebu angalia pale katika Yohana. Haleluya. Ile sura ya kwanza ya Yohana mstari ule wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa nani? Kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Alafu ukisoma ule mstari wa 14 anasema hivi: naye neno alifanyika nani? Mwili, akakaa wapi? Kwetu. Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu neno alifanyika mwili akakaa kwetu, akaitwa Imanueli, Yesu Kristo, akaanza kutembea mitaani. Sasa huyu neno ambaye hakikufanyika kitu isipokuwa yeye amefanya, alikuwa ni mnyenyekevu wa ajabu, hakuwa na kiburi chochote wala majigambo yoyote. Alikuwa ni mtii wa ajabu, hakukataa chochote alichoambiwa na baba yake. Kwa Sababu alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu. Alipoona kile kikombe kinachomjia, akimwambia Baba, ikiwezekana kiniepuke. Lakini akasema, lakini Baba, si kama nitakavyo mimi, mapenzi yako yatimizwe. Huyu mtu alinyenyekea. Lakini sisi leo eti tukimjua yeye tu, tukijua maneno yake machache tu, tunakuwa na kiburi. Wakati yeye mwenyewe ni neno, hana kiburi. Hivi mnanielewa ninavyozungumza? Sisi tukijua maneno machache tu, mistari michache tu, tukifahamu labda kuhubiri au kufundisha kidogo kidogo na kuombea watu wanapona, pepo zinatoka, unaona ndio wewe. Lakini yeye mwenyewe sasa ni mnyenyekevu, hana kiburi, ni mtii kuliko kawaida. Sasa sisi tunatolea wapi kiburi? Ni utoto tu. Mungu atusaidie sana. Mpaka leo mtu anaweza kufutiwa futiwa viatu, anafanyiwa fanyiwa sijui nini, kwa sababu tu ametoa mapepo, ameombea wagonjwa, analindwa. Mbona yeye hakulindwa? Yesu mbona hakulindwa? Hakuwa na mabodyguard. Yeye alikuwa na wanafunzi tu anaowafundisha. Imekuwaje leo? Mungu atusaidie sana wapendwa. Niseme hivi kwa kumalizia. Kuzaliwa kwetu, kukua kwetu, tunaposema huyu mtu amekuwa kiroho, ni ule uwezo wa kupambana na vitu vile vinavyotufanya tuwe watu wa kawaida wa kidunia, vile ambavyo havitutofautishi na watu wa dunia. Uwezo wa kusamehe na kuachilia, uwezo wa kuomba msamaha hata kama umekosea. Usijizungushe. Kama umekosea, omba msamaha. Wewe umekuwa. Ukikabiliwa kama ni kweli umefanya, unasema ni kweli hapa nimefanya. Lakini mara nyingi shahidi yako nani? Umeniona wapi? Uwezo wa kumpenda adui na kumwombea. Haleluya. Muda hautoshi. Nilijifunza kitu juzi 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 hapa, nikalinganisha na matukio ambayo yalinikuta huko siku za nyuma. Nikaweka hukumu yangu mwenyewe juu ya mtu mhusika aliyenifanyia mimi kitu kibaya. Lakini nilipokuja kusikia ushuhuda wake alivyomaliza maisha yake hapa duniani, niliogopa na kutetemeka. Ila mimi nilikuwa nimeshamjudge, nilikuwa nimeshamhukumu katika fikra zangu za kibinadamu. Nikaogopa na kutetemeka. Ndugu yangu, usije ukahukumu mtu kwa sababu amekufanyia kitu kibaya. Yule bado ni mtu wa Mungu na Mungu anampenda kuliko unavyofikiri. Haleluya. Wala usiwe kafikiri, wala usiwe kamdharau. Ndio maana unaambiwa mpende adui, akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na shida msaidie tu, hata kama ni adui yako. Jitahidi kumpenda, maana huwezi kujua yule Mungu anamtambua kama nani. Narudia tena kutoa mfano huu. Kwa mfano, Paulo huyu aliyeandika nyaraka 13 kwenye Agano Jipya, wakati alipokuwa kwenye grupu ile waliokuwa wanamuua Stefano, si mnamfahamu Stefano kwenye Biblia? Walikuwa wanampiga mawe mpaka akafa. Na Paulo kipindi kile alikuwepo akiwa kijana, alichangia na yeye katika mauaji yale. Swali nauliza, je, Mungu alikuwa hana taarifa kwamba huyu atakuja kuwa mtume mkubwa? Alikuwa hajui? Lakini mbona alikuwa anaua? Akaendelea kuwa mtu mzima, lakini baadaye pia akachukua barua ya kwenda kuwaua watakatifu walioko kila mahali, akawa anawafuata kuwaua na wengine kuwaweka gerezani. Kipindi chote kile alichokuwa anafanya hiyo huduma, ile huduma kuwaridhisha makuhani, Mungu alikuwa hajui kwamba huyu atakuja kuwa mtume mkubwa? Sasa alikuwa anajua. Alafu sasa wewe sasa ndio umemchukia sasa mtu ambaye Mungu amemwandaa hata kabla ya tumbo, hata kabla ya kuwekwa tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Alafu wewe unamchukia, unapambana na Mungu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, usichukie watu. Mwambie jirani yako usichukie watu. Haleluya. Kabisa ninakwambia usichukie watu ovyo, usichukie, wala huna nafasi ya kuchukia.
Awe mtu unamjua au humjui. Mungu atusaidie sana katika hicho. Baadaye eti Yesu anakutana naye njiani, anaenda kuua watu Dameski. Akamtokea pale kwa nuru kubwa, akapigwa akaanguka chini, akaambiwa, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Ni nani Bwana wewe naye kuudhi? Ni mimi Yesu. Paulo akajipanga, akatubu, akanyenyekea. Baadaye akampewa maelekezo, nenda kwa mtu fulani kule Dameski, akafikia pale kwa mtu mmoja anaitwa Simoni, kakae pale. Akaenda kukaa pale, ameshakuwa kipofu, amepigwa upofu na nguvu ya Mungu. Baadaye Anania, mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo, wanafunzi wa akina Petro, maana Kristo alishaondoka, mmoja wa wanafunzi wa kanisa, watumishi wa Mungu wa kanisa, wachungaji, Anania anatumwa na Yesu katika maono, nenda Dameski, nyumbani kwa fulani, utamkuta mtu mmoja anaitwa Sauli wa Tarso. Huyo mtu haoni sahihi, nenda kamwekee mikono, ukamwombee afunguke macho yake, ataona, atafanya kazi ya Mungu. Alafu Anania akaanza kumfundisha Yesu. Ah, yule wewe humjui tu, yule ni muuaji. Anania anamfundisha Yesu, anamfundisha Yesu. Eti hamjui. We Yesu, we humjui yule mtu, we hujui. Hata saa hii ana barua ya kwenda kuua watu kule. Alafu unaniambia nikamwombee, we humjui tu. Alafu Yesu anamwambia yule ni chombo kiteule kwangu. Nimemwandaa kwenda kuhubiri kwa wamataifa, kwenda kuhubiri kwa wafalme na kwa Wayahudi, hivi na hivi. Kumbe Mungu una program kubwa na mtu huyu ambaye ni muuaji. Sasa wewe utamchukiaje mtu wa jinsi hiyo? Wapendwa, nataka niwaambie, tujizoeze kuwapenda hata wale watu tusiowapenda. Huwezi kuwajua. Siku moja mtapokea posho pamoja. Wewe umeanza saa 12 asubuhi au saa 1 au saa 3, mwingine anapokea saa 11 jioni, saa 12, wote mnashtukia mko kwenye line moja. Posho ni nyingi, ni ile ile tu. Unaanza kulalamika. Mpaka nikagundua hivi, kumbe bwana kuna siku ile ya mwisho wengine watalalamika hata kule juu. Ah, Mungu, mimi nilianza kazi miaka mingi, huyu ameanza juzi tu. Inakuwaje tunapokea mshahara sawa sawa? Ah, vile tulivyokubaliana na wewe si nilikuwa ni uzima milele na wewe si ni uzima milele. Sasa wewe una shida gani? Mimi ndio tajiri na tulikubaliana. Au nimekudhulumu? Hapana. Haleluya. Kuna watu wengine mtapokea posho ya aina hii. Wewe umeokoka miaka mingi, anakuja kuokoka masaa machache tu, anatwaliwa. Amefanya kazi saa za jioni, na wote mnapokea kwenye dirisha lile la kupewa thawabu zinafanana. Anza kupiga kelele basi hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa wangu, sina maneno mengine mazuri ya kuzungumza, lakini kukua kunahitajika. Na kukua ni uwezo wa kukabiliana na mambo yale ambayo watu wanawafanya kuwa mtu wa dini au mtu wa kawaida au mtu wa mwilini. Wewe unayaepuka yale mambo ya mwilini kwa kuamua, kwa kujikana, kwa kubeba msalaba, kwa kujinyenyekesha na kujifunza kutoka kwa Yesu. Hivyo tu. Hata mtu asipoomba msamaha, we msamehe tu. Hata mtu kama ana mashaka, we mpigie simu tu, ndugu yangu, wewe sina shida na wewe. Yaani kuna mambo mengi Roho Mtakatifu atakufundisha, atakuelekeza, mradi tu ukifocus kukua. Kadiri unavyozidi kukaa kwa Yesu Kristo, nje utaonekana unazidi kuzeeka, lakini ndani unakuwa ni kijana, una afya timamu. Nikaja kugundua hivi, kumbe mbinguni hakutakuwa na wazee hivyo. Watu wote watakuwa na vijana siku zote milele, kwa sababu watu watakao kuwa wamefika kule si ni watu wazima. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Tusimame. Haleluya. Hebu tuimbe wimbo moja, alafu tumshukuru Mungu tu katika yale ambayo tumeyasikia, na kama ulivyoambiwa kwamba kama ulivyoomba usinipite Mwokozi, tafuta kitu, umepata kitu cha kukusaidia ili uweze kudumu nacho hicho katika maisha yako, ili siku ya leo isiwe bure, Ifanyie kazi, kusaidie katika safari yako ya milele. Karibu Bwana Paulo, ongoza wimbo ambao unaona kwamba unafaa ili tuweze kumwabudu Mungu wote pamoja na kuweza kumshukuru Mungu na kumwambia Roho Mtakatifu, katika haya ambayo nimeyasikia, ninaomba yafanyike uzima ndani ya maisha yangu. Kama Petro alivyosema kwamba maneno ulionayo ni roho, ni uzima. Tuende wapi Bwana tuyache maneno haya ya uzima? Yesu akamwambia maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Yatusaidie katika maisha yetu. Karibu.
Sina cha mkononi na cha
Msalaba nilitubu nifike, ni mnyonge nishike,
chafu
nioshe
kwa kazi zote pia